Ukiuanzisha basi lazima utaumaliza, na ukiwasha moto lazima wewe ndio utauzima. Alichokianzisha Zari the Boss Lady ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Mzee mzima Diamond Platnumz amekuja moja kwa moja kumjibu na kumuonyesha kwamba ulitaka mchezo na sisi huo mchezo tunauweza. Na hii ni mara baada ya kuweza kumwakia, kumpa maneno makali zaidi kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea kwa bidada Wema Sepetu kuweza kupata ujauzito. And then Zari alitoa shukrani na pongezi kwa Wema Sepetu, lakini pia alitaja vimaneno fulani hivi ambavyo direct vilimfuata moja kwa moja mzee mzima Diamond Platnumz kama kumsnitch ama kumnafikia fulani hivi. Sasa Diamond bana hajawa mnyonge, ameweza kujibu kwa kile kitu ambacho kimetokea na pia kuweza kuweka wazi kwamba kile kitu ambacho kinaendelea kati yake na Zari ni mambo tu ya sintofahamu ambayo ameweza kutokea, lakini mchongo mzima anaufahamu. Sasa ameweza kufunguka moja kwa moja na kuweza kumjibu Zari the Boss Lady kwa kile ambacho ameweza kukianzisha. Ni kipi ambacho amesema? Nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi hujachelewa, tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. So kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kipo ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukianzisha ama kukiwasha, imeonekana kuwa ni miongoni mwa njia za yeye kutafuta kiki, lakini bado Zari anatafutaje kiki aliyekuwa ameshajipata kwa namna moja ama nyingine, alafu tena kibaya zaidi anatafuta kiki kwa mzee mzima Diamond Platnumz. Just imagine unatafuta kiki kwa ex wako, mmeshaachana, alafu bado unataka utafute kiki kupitia yeye. Ingekuwa wewe ungeweza kufanya hiki ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady. Kabla ya hapo nilikuwekea video chini ambapo Zari aliweza kumpongeza sana bidada Wema Sepetu baada ya miaka takriban 36 hapo kama sijakosea kutokuwa na mtoto, lakini finally Whozu amefanya yake, Mungu kabariki na tayari Zari anaitwa mama rasmi. Achana ile mama mkwe au mama mdogo sijui mama nini, anaitwa mama kabisa kutokana na kuwa na mtoto wake. So kutokana na kile kitu Zari the Boss Lady moja kwa moja akaamua kumpa hongera sana bidada Wema kutokana na kupata mtoto kwa muda wa miaka mingi sasa amekosa mtoto, lakini leo rasmi official akapata mtoto. Sasa niweza kuandika ujumbe mrefu, sitoweza kusoma wote kwa sababu tayari hiyo video nilishaielezea, lakini natoa tu briefly ili mradi nikienda kuelezea kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kumjibu bidada Zari the Boss Lady kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu kulikuwa na maneno fulani hivi ya kimchongo ya kuchonganisha, kiasi kwamba unajua ile mtu anakuambia ujumbe fulani lakini hakuambii direct, anakuandikia kwenye indirect way, hakutaji jina, lakini moja kwa moja unafahamu kwamba ni mimi hapa nahusika. So kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Zari aliweza kuandika, hongera sana Wema Sepetu, hakika ni Mungu ameweza kubariki na kila kitu kimeendelea hivi. Ujumbe ni mrefu, lakini alichoweza kukizungumza Zari, alimpongeza Wema Sepetu, lakini akasema kwamba achana na wale wote waliokuumiza kabla, na wao hawakuwa na thamani yoyote kwako, bali walitaka kukuharibia ndoto zako, japo uliwapenda sana na kuwathamini, lakini wao walikuchukulia tu wa kawaida kwa kuwa haukupata uwezo wa kuwa na mtoto. Huenda changamoto ipo kwao, lakini waliamua kukubebesha mzigo wewe kwa kuwa wewe tu haukuwa na nafasi ya kupata mtoto kwa muda huo. So sahau yote yaliyopita, achana na wale wote ambao walikuwa na wewe ufai, lakini ungana na sisi sasa hivi tuweze kujenga pamoja, na zawadi yako ninayo na nitakupatia moja kwa moja. So nimejaribu tu kusummarize kile ambacho Zari aliweza kukiandika, lakini aliandika ujumbe mrefu sana, huku target kubwa akimwambia Wema kwamba wale wote ambao walimkataa kipindi kile hana ujauzito, na wote ambao walionekana kwamba aliwapenda lakini wao hawakumthamini wakamtelekeza, basi story ya Diamond ndio ikaingilia hapa. Tunakumbuka kwamba penzi la Wema pamoja na Diamond lilikuwa limeng'aa sana, lilikuwa ni kali sana. Muda huo Wema yuko kwenye Bongo Movie, yani mambo yalikuwa ni ya moto kweli kweli, lakini yakatokea sintofahamu. Unajua tena Diamond. Diamond anajua kwamba ana utamaduni wa kupata mtoto na mtu fulani, lakini ilikuwa tofauti sana kwa bidada Wema Sepetu, ikawa ni tofauti naye akaamua okay, just time to move on, ni muda wa kuondoka sasa kwenda kutafuta sehemu nyingine ambayo mimi nitaweza kuenjoy na nitaweza kufurahi kwa kile kitu ambacho kimetokea. Sasa baada ya ujumbe huu bana, Diamond Platnumz akaona kabisa direct yeye ndo amehusika na hili dongo, kwa maana yeye ndo ameweza kupigwa za kichwa kuhusiana na hili jambo, na yeye kama kawaida amejibu, lakini hajajibu direct kwenda kwa Zari the Boss Lady, bali amemtumia Wema Sepetu kufikisha ujumbe sehemu fulani. Naenda kukusomea ujumbe wake ambao ameweza kuandika mzee mzima Diamond Platnumz, and then utaniandika kupitia comment section hapo bana. Ile beef inayoendelea kuna nini katikati hapa? Wanajuana, kuna kitu nataka kuzindua ama vipi? Manake Diamond sio mtu wa kujibishana na watu direct kama hivi, bali waga na official statement ambayo inaenda kuelezea vile vitu. Sasa hapa ameweza kuweka kwa ndani zaidi kupitia ukurasa wake wa Snapchat akimjibu moja kwa moja, pia ukurasa wake wa X akienda moja kwa moja kumjibu Zari, lakini angeweza kupublish Instagram, manake ingekuwa ni official kabisa. Bato ni kweli kweli la moto. Sasa sijajua lengo halisi ambalo limemfanya mzee mzima Diamond kuposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat pamoja na X ni nini hasa. Ngoja nikusomee ujumbe alafu utaniambia kupitia comment section hapo hiki kinachoendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond Platnumz kimekaje kaje. Ujumbe unaanza kama hivi: Hongera sana tena kwa mara nyingine. Nimesikia tu maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wapo wanaokupongeza, wapo wanaokunafikia, lakini wapo pia wale wanaojifanya marafiki kwa sasa, hali ya kuwa mwanzoni hawakuwa marafiki zako kabisa. Ndiyo, inawezekana kwamba kutengana kwa watu ilikuwa ni sababu ya wewe kuweza kupata kile ambacho unahitaji kupata kwa sasa, lakini haimaanishi kwamba wakati umetengana na wale wa mwanzoni uwashushie heshima ama brand na thamani uliokuwa nayo. Wale wa mwanzo ndio walikupa moyo, hata kama mlitengana vibaya, lakini inabidi uwaheshimu. Acha kusikiliza maneno ya watu wengine walioko nje, waliokufahamu baada ya wewe kuweza kufanikiwa kupata mtoto. Mara nyingi hawa wanakuja kwenye nyakati za furaha peke yake, na nyakati za huzuni wao hawajali chochote kile kuhusiana na wewe. Ukitaka kuwasikiliza wasikilize, lakini kiuhalisia hakuna jambo lolote bora ambalo utaweza kulifanya na wao watakushukuru ama kukupongeza zaidi ya kufanikiwa kwenye jambo moja tu. Ukipata matatizo na changamoto ndio utafahamu kile ninachokuambia sasa hivi. Kila mtu anakuja kwenye maisha yako kukupongeza, lakini kumbuka kuwa sio wote ambao wanakupongeza sasa hivi basi wanafurahisha wewe kuweza kupata mtoto. Wapo wengine wanakuja kukupongeza ili watafute chance ya wewe kuweza kukuondolea furaha yako uliyokuwa nayo. Na kupongeza kwa mara nyingine tena Wema, kuwa na maisha mema, mlinde sana mtoto wetu kwa sababu imekuwa ni baraka na neema kubwa zaidi kwako. Hiyo haukutegemea, lakini Mungu ameweza kukubariki. Sikiliza watu, lakini usiwazingatie sana, kwa sababu maneno ya binadamu ni mengi sana, na binadamu lazima watazungumza tu. Ufanye mazuri wala mabaya, yeye lazima atasema tu. Hawajui mazuri mangapi nilikufanyia, lakini sasa hivi wananilaumu na nasema kwamba mimi ndio miongoni mwa watu niliokupelekea wewe kufeli kwenye maisha yako. Wamesahau ni vitu vingapi tulifanya pamoja, lakini wao hawakuwepo na hawataki kabisa kusikiliza kuhusiana na hiki. So nikutakia maisha mema wewe pamoja na mtoto wako pamoja na Whozu, uwe na maisha wema wema, ishi salama. Sasa mzee Diamond Platnumz kaweza kafunguka hivyo. Sasa mambo hayaeleweki kwa sababu ujumbe alioweza kuandika, ujumbe ni mrefu na ukiusoma vizuri, ujumbe fulani hivyo ambao umebeba hisia kali zaidi kutoka moyoni. Elewa neno hisia kali zaidi kutoka moyoni, maana kuna maneno ya kuchamba direct, lakini kuna maneno ambayo anafanya Diamond kama njia fulani ya kuomba msamaha kwa bidada Wema Sepetu. So niandikie kupitia comment section hapo kutokana na huu ujumbe ambao ameweza kuandika Diamond Platnumz, ameweza kumpa Wema Sepetu, lakini umepita moja kwa moja kwenda kwa Zari the Boss Lady. Wewe hapa una maoni gani? Niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section, basi nakuomba sana subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu kinachoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sina la ziada kwa sasa. Subscribe YouTube channel yetu Bongo Recap.